Unaitwa nani?
Ahmad Badoe, Kijichi Zanzibar.
Unaishi wapi? Ni mwenyeji wa hapa? Kwa Ramadhani hii una lolote la kuwahusia ndugu zetu wa Kiislamu ama watu wote ambao wanafunga, especially sisi huku visiwani Unguja na Pemba? Ushauri wowote tu au maoni yako juu ya Ramadhani, au umeona kitu chochote katika jamii ambacho hujaridhika nacho au umekipenda, unaweza ukatuambia.
Kwanza kwenye kuwahusia ndugu zangu wa Kiislamu, dada zangu, kaka zangu, ni kuwahusia jambo moja. Jambo wenyewe ni kuambia Ramadhani ni ayama maadudat, ni masiku machache tu, ni kitu cha kuja na kupita. Kwa hiyo tusione tabu ama tusijisikie vibaya katika kufunga kwetu, ama tusijisikie vibaya katika kufanya mema, kwa sababu ni muda mchache na ni sehemu chache tu ya maisha yetu. Inaweza ikawa siku 30 au siku 29, ni siku ambazo unaweza ukavumilia kula na kunywa na yale yote ambayo yanaweza kufunguza ama kuondoa somo yako. Kwa hiyo hilo ni ushauri wangu.
Labda kuna kitu hujakipenda katika jamii yetu kinatendeka katika kipindi cha Ramadhani au kimetendeka umekipenda, una lolote?
Kwanza, pande zote mbili, kuna kupenda kuzuri na kuna kupenda vibaya. Kwenye kupenda kuzuri, na napenda vijana kuwaona wanaingia misikitini kwa wingi katika kipindi hichi cha Ramadhani, ambapo ni jambo zuri na ndio kupenda kuzuri, ambapo Mtume wetu anasema kwamba kadri mnavyokuwa karibu na kadri mnavyoonana kila muda ndio kadri mnavyozidi kupendana. Kwa hiyo hilo ni jambo nimelipenda. Pia na jambo ambalo limenichukiza kwamba tayari kuna kupenda kuzuri, vile vile kuna kupenda kubaya. Watu tunaingia msikitini kwa muda ambao wa siku 29 tu, yani kipindi cha Ramadhani tu. Na huko nyuma hali tuna miezi mingine 11 ambayo ukitoa Ramadhani tunahitajika kufunga sunna, pia tunahitajika kuswali na kufanya ibada kama mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Haya, kama alivyosema Bwana Ahmad, amesema mambo mbalimbali ambayo yanamkirihisha ama yamemfurahisha katika Ramadhani. Mimi kama ndugu zangu wa Kiislamu, dada yenu au ndugu yenu, kuna mambo mbalimbali ambayo kwa Ramadhani kwa upande wangu mimi yamenikalia vibaya, yani sijayaafiki. Kwa sababu tunaambiwa Ramadhani ni mwezi wa kukithirisha ibada, lakini mtu unamkuta anasali magharib tu kutokana labda anafata tende au anafata kitu msikitini, lakini sala nyingine zote nini hazioni. Pia ningeomba ndugu zangu, kipindi hichi cha Ramadhani, mwezi huu mtukufu, tusiwache uende bure, tuongeze ibada jamani, hauji tena kama huu. Kwa hiyo tukithirishe ibada, tutoe sadaka, zaka, mambo mema yote tuyafanye mwezi huu. Japokuwa miezi mingine tutafanya, lakini tuzidishe mwezi huu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Ali Amuriali, lakini maarufu Al-Ustadhi Ali.
Ramadhani kuna mambo mengi yanafanyika, kuna mambo yanatokea, inaweza kama mazuri ikawa mabaya. Je, una lolote la kuwashauri au maoni juu ya Ramadhani kwa Waislamu wote?
Maoni nipo nayo. Maoni manake Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuchagulia katika miezi yote, katokea mwezi mmoja tu huu hapa ambao kwa mazidi tujikurubisha na yeye, lakini pia vile vile manake tuweze kujielekeza kwake yeye kwa kujua kwamba sisi ni binadamu, bimaana kwamba tunakosea makosa mengi tu. Kwa maana hiyo kama tunakosea makosa mengi, basi ni juu yetu, kwa vile kwamba mwezi huu Allah ndo akatuchagulia kuweza kuomba toba, basi tusiweze kukaa mbali, manake kujikurubisha zaidi kuweza kuomba toba na kujua kwamba sisi ni wenye makosa siku zote, na ikiwezekana manake tuweze kutamani kwamba iwe ni kama mwezi mzima, mwaka mzima, manake mwezi kama huu iwe hautoki, manake ile mwaka mzima iwe ni sawa sana mwezi huu hapa, kutokana na zile fadhila zake ambazo kwamba zipo katika mwezi huu.
Asante sana. Ramadhani karimu.
Wanti kadhalika.
Haya. Kama msemaji wetu ametoka pale, ameiasa jamii vile vile kama alivyoiasa yule alopita, kuwa ni mwezi mmoja tu huu. Kwa hiyo tukithirishe ibada, tuongeze jitihada kufanya ibada, kutoa sadaka, zaka na mambo mengine. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Unaitwa nani?
Naitwa Usama Talib Juma.
Haya, Bwana Osama Talib Juma. Sasa kama tunavyojua katika jamii zetu siku hizi jamii kuna mporomoko wa maadili. Kwa hiyo kuna baadhi ya watu hawafungi au baadhi ya watu wanapunguza juu ya funga, yani mambo tofauti tofauti. Kwa hiyo wewe unawahusia nini, unawaasa nini, au una maoni gani juu kwa wale ambao hawafungi au wanafunga lakini Hasali unamkuta amefunga tu saumu yake, analala siku nzima without ibada, hafanyi yani hajishirikishi chochote, na tunavyojua mwezi mtukufu wa Ramadhani wa kufanya ibada na kufanya saumu.
Sasa kwenye jambo hilo naweza nikashauri kitu kimoja kwamba kwanza kuna watu aina mbili. Kuna watu ambao siku za kawaida unaona wako ovyo, ambao wanafanya mambo ya nini, alafu Ramadhani wanakuja kuingia msikitini, wanaanza taratibu. Watu kama wale nashauri waendelee. Unafahamu, wasiseme kwamba, wasiwasikilize watu ambao wa nje wanasema kwamba wewe hufungi ufanye kitu mpaka Ramadhani. Yani wewe sasa hivi Ramadhani, mazali Ramadhani imeanza na umejikita kufanya ibada, huenda ikawa ndo sababu yako baadaye ya kuendelea. Alafu kuna watu wengine ambao wanafanya kwa kusudi. Yani hao ni kwamba nashauri kwamba kwanza kuna nini, Mungu anakuona, Mungu anakuona na Mungu hadanganyi. Manake kwa sema labda ungeidanganya nafsi yako, mimi nafanya hivi lakini nafsi kajifanya kama nafunga lakini najifanya. Mungu yeye hadanganywi, anakujua nafsi yako. Inna Allah la yanzuru fi ajsamikum walakinahu yanzuru fi qulubikum. Kwa hiyo mtu anajua ndani nafsi, Mungu anakujua ndani nafsi yako.
Aya, asante sana.
Naam, asante sana.
Aya, kama alivyosema kijana wetu Osama hapa, hakumfanyi mja kuwa mnafiki ikiwa atarudi kusali na kuingia msikitini kufunga ikiwa miezi ya nyuma yote 11 hajafanya hivyo. Kwa hiyo nawahusia Waislamu wenzangu, usijione kama ukienda msikitini kipindi cha Ramadhani utakuwa mnafiki. Hapana. Siku zote mtoto akikinajisi kiganja hatukikati, ila tunasafisha, tunaanza mwanzo. Kwa hiyo nawahusia ndugu zangu Waislamu, tusijisikie vibaya, turudi kwa Mola. Mola atatupokea kwa mikono mikunjufu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullah.
Unaitwa nani?
Naitwa Ahmed Sadri Abdullah, ni Mzanzibari niseme, na naishi maeneo ya Mpendae.
Mzanzibari. Unaishi wapi? Kwa sasa hivi kwa jamii tuongelee swala zima la saumu na funga kwa ujumla. Unawaasa nini, unawaambia nini walezi ambao watoto wao umri wa kwanza kujitahidi kufunga umeshafika? Ninavyosema maana kujitahidi ni ile kwa mtoto miaka 7, 8, kwa hiyo pale anaanza kujaribu. Anaanza labda mpaka saa 7 au anaanza leo anafunga, kesho anaacha 6, 7, 8, mtoto wa miaka hiyo. Kwa hiyo kuna wazazi wanawaambia mtoto sasa, hapana usifunge, ukifika umri wako utafunga. Kwa hiyo unaweza ukakuta mtoto wa miaka 18, 17 ni kijana tayari, kesha bale, lakini hawezi tena kufunga kwa sababu wazee hawakumwanzisha toka udogoni. Kwa hiyo wazazi wa aina hii labda unawaambia nini au una maoni gani kwao?
Maoni kwao kama vile ambavyo wanavutilia nguvu mambo mengine katika maisha hawa watoto, kama kuwapeleka skuli mapema na kuwapeleka madarasa mapema, basi kuwaharakisha pia kufunga si jambo baya. Kwamba hata wao wenyewe tuseme wazee hao au tuseme sisi tulikuwa tukiishi huko zamani, watoto wadogo utakuta ilikuwa tunafunga na ilikuwa ni jambo la kawaida, kwamba japokuwa na vizawadi zawadi vilikuwepo, au labda anafunga 10 ana zawadi yake hii, anafunga 20 na zawadi yake hii. Ni jambo ambalo tuseme tulitilia hima. Yani si kwamba labda mi wanangu wanafunga, labda watoto wa jirani na waona, basi tumtilie hima hata na ule jirani mwenyewe pia tumsaidie nguvu make tuseme.
Haya, asante sana. Kama alivyosema shekhe wetu, kijana wetu hapo. Kwao ni sasa katika jamii wazee wanatakiwa ni wawe ni watu wa mwanzo, ama katika family watu wa mwanzo katika kushajihishana katika dini, kupeana moyo. Pia usimbeze mtu, unakuta mzee labda mwanawe mmoja ameongoka, anamfuata Mungu, labda amekuwa sheikh, anasalisha, ana mambo mbalimbali ya dini, lakini unakuta family ama yule mzee wanaanza kumbeza yule kijana, anapenda kujifanyisha tu, ni mhuni, anajificha. Kwao nawapenda kwa hasa wazee wangu, wanajamii, Wazanzibari wote kwa jumla. Ikiwa katika familia yetu kuna kijana wetu anasoma, labda ni hifdh al-Quran ama ni sheikh ni nini, tuwe tunampa moyo, tuwe tunamfuata katika na tumsupport katika hatua mbalimbali. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Unaitwa nani?
Naitwa Abdurrahman Yusuf.
Abdurrahman nani? Haya, una maoni gani labda kwa wazee, vijana, watoto juu ya mfungo huu, mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Kuna mambo mbalimbali yanaendelea katika jamii. Kuna unyanyasaji labda, kuna mambo maovu na mazuri katika jamii sasa hivi yanatendeka. Kwa hiyo labda we kwa maoni yako, pengine kuna jambo umeliona, umelipenda ama hujalifurahia katika jamii katika mfungo wetu wa Ramadhani. Kwa hiyo una maoni gani?
Mimi mara maoni yangu kwa vijana wenzangu na wazee, Kwamba tujitahidini kufanya ibada, kuacha mambo ambayo ya anasa, kutoa sadaka sana, kuwa pamoja, kuunga udugu, kuwa marafiki, kwa sababu unajua kuna ibada sasa hivi hapa kama zimewachwa, yani kama mambo ya udugu au mambo ya urafiki mwema. Kama mimi mfano, mimi na rafiki yangu nadhani huu ni mwaka wa 10, anaitwa Ali. Yani of course tuko pamoja kwenye mambo yote ya dini, ya hera. Sasa ule urafiki mwema pia unasababisha mtu kwenda sehemu nzuri. Kwa maana hiyo urafiki mwema, udugu mwema na kufanya ibada basi kutasaidia hii jamii yetu kufanya nini? Kubadilika. Kuliko mtu unamuona anafanya makosa basi umrekebishi au anafanya manini, wewe unazidi kwenda kumpakazia. Kiasi bora si umuite, umwambie, umfahamishe. Unafahamu? Kwa maana ule urafiki au udugu bora ni kitu kizuri zaidi ambacho kitapelekea jamii yetu hii ni kuwa rahisi kubadilika kuliko mtu kumuona anafanya maovu wewe ukamwangalia.
Na waalaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum salamu wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Mzee wangu naitwa nani?
Naitwa Seif Hatib Seif.
Kama tunavyojua mwezi umetufikia huku visiwani Unguja, kuna mambo mbalimbali yanatendeka katika jamii ikiwa ni mabaya ama mazuri. Kwa wewe kama ni mtu mzima ama ni mzee wetu ambao umeliona jua mwanzo, umeona changamoto mbalimbali toka ujana utoto wako mpaka sasa hivi, kwa una jambo gani labda kuhisia jamii au wazazi wenzako, walezi ama pia watoto au vijana mabarobaro ambao wanapuuza juu ya Ramadhani?
Iwe na jamii kwanza kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutujalia mfungo mzima huo, Mungu akitujalia salama kufunga kwa salama, Na viongozi wetu awape wepesi kama ndivyo tupigia kelele kuhusu vitu vya madukani, Awape wepesi, Mungu awajalie, wanajitahidi. Ila tu kutakuwa kuna watu wachache labda watakuwa wanaharibu haya mazingira, lakini kwa viongozi wanajitahidi na Mwenyezi Mungu atajalia wepesi na kazi zao watafanya salama. Na wazazi tuwe muhimu kwa watoto wetu, na kama nilivyosema mabarubaru, maana sasa hivi watoto wanajinyoa wanavyojua wao, wazee wao Waislamu, familia za Waislamu, watoto hawataki kusali, watoto watukutu. Kwa maana hiyo wazazi kama ni wazazi basi tujitahidi, maana tena sisi ndio tuna watoto kama hivyo tunajitahidi sana, lakini ndio watoto wenyewe wanajua watukutu. Lakini Mwenyezi Mungu atujalie salama na mfungo huu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu atujalie tufunge salama kwa amani na usalimini. Atujalie na saumu zetu, atukubalie. Sisi kwamba tunakaa hivi tunaona hakuna mtu anajua saumu yake kama inakubaliwa, mwenyewe Mungu ndo anajua, ila kubwa tujitahidi. Na jamii kama wanawake, tuseme wanawake ni zaidi, tuwapate kujistiri na miezi kama hii ya Ramadhani. Si hoja lazima tu serikali ipige kelele wao kama ni wao, si lazima ni dini ya Kiislamu au Kristo akasema sihusike, hapana. Ni wajibu wote kwa jamii hii, madamu 99% nchi yetu hii ya Zanzibar ni Waislamu, basi wanawake wajitahidi kujistiri katika mavazi yao.
Asante sana.
Haya bana, hayo ndo maoni yangu. Inshallah, na mimi nashukuru kwa kunihoji hapa.
Mungu akuafu na wewe inshallah akuongezee heri katika maisha yako.
Asante, asante, asante sana. Asante.
Na kwa kufikia hapa tumefika mwisho na tamati ya kipindi hichi. Asanteni kwa wote mliofanikisha kipindi hichi kuanzia mwanzo hadi mwisho.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV.